Hujambo mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni kukaribisha tena katika mfululizo wetu wa mafunzo mbalimbali ambayo yanaendelea kuletwa kwako nami Steven Mulaki nikikuelekeza namna mbalimbali ambavyo unaweza kutumia programu ya Adobe Premiere CC 2015 kuweza kufanya kazi yako kuwa nzuri zaidi. Lakini leo nitakufundisha namna gani unaweza kuapply color correction ama namna gani unaweza kurekebisha rangi zilizopo kwenye video yako ili video yako iweze kuonekana na mng'ao ambao unavutia zaidi. Kwa hiyo nikusihi tu tuungane pamoja, twende pamoja ili niweze kukuelekeza na wewe uweze kujifunza. Tumekuwa na changamoto kubwa sana, watu wengi wanashoot video lakini hawaelewi ni jinsi gani pengine jua lilikuwa ni kali kwenye eneo ambalo wanashuti au mwanga umekuwa mkali kwenye eneo ambalo wanashuti, na mwanga unapokuwa mkali tayari unakuwa unaharibu zile rangi za video yako. Kwa hiyo kama imetokea basi njia rahisi zaidi ya kufanya zoezi hilo nitakuelekeza mtazamaji, ili na wewe utakaposhoot video yako utakapomaliza basi uweze kuapply effect hizo ambazo zitasaidia video yako kuonekana na rangi nzuri, rangi zilizotulia, lakini pia kuonekana na mwanga ambao ni mzuri. Nikishaweka video yangu, kama video yangu nimeipanga tayari kwenye timeline kama inavyoonekana hapo mtazamaji, basi itakuwa inaonekana kwenye source pamoja na huku kwenye program. Sasa hii ambayo inaonekana kwenye source hapa ni kwa ajili ya kuweza kupreview, kujua kwamba ninapoweka rangi zangu au ninapobadilisha aina ya mwanga, je, mabadiliko yanatokea au bado inabaki vile vile. Kwa hiyo baada ya mimi kukufundisha na baada ya mimi kufanya, utaona kwamba video hii hapa itabaki kama ilivyo, lakini hii huku ambayo nitaiproduce kwa ajili sasa ya matumizi itakuwa imebadilika rangi yake kabisa na imekuwa na rangi ambayo imekolea ama rangi ambayo imetulia kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo hapa hatua ya kwanza, kama umeshachukua video yako umeipanga kwenye timeline hapa, uta apply effect. Hiyo effect ambayo utaiapply kwa ajili ya kukusaidia kufanya color correction, kwa maana ya kurekebisha rangi ambazo zinaonekana hapo kwenye video. Nitakuja kwenye sehemu hii ya effect ama kwenye window hii, window ya effect. Nitakuja kwenye video effect, nitabonyeza video effect. Hapa pana effects mbalimbali, kuna adjust, blur, channel, sijui nini, distort. Lakini mimi nitakuja kwenye color correction, nitaikuta hapa imeandikwa color correction. Nitagusa color correction, nitafungua color correction. Utakuta juu kabisa pameandikwa brightness and contrast, lakini chini change color, alafu ya tatu imeandikwa change to color. Sasa mtazamaji, usichanganye mambo haya mawili. Kuna change color alafu kuna change to color. Wewe unapaswa kufuata ipi kati ya hizi mbili, kwa sababu kwa haraka haraka watu wengi wamekuwa wakichanganya kwamba change to color na change color. Kwa hiyo kwa haraka nikuelekeze, utakuwa unafuata change to color. Utachukua change to color, utaibeba effect yako, utakuja utaiapply kwenye video clip yako hivyo. Ukiangalia video zangu hizi, hii na hii, bado hakuna mabadiliko yoyote ambayo yameonekana baada ya mimi kuapply hiyo change to color. Kwa maana hiyo ninachokifanya ni kuhakikisha kwamba nina i-control hiyo effect kwa style ambayo mimi nataka mpaka nitakapoona mabadiliko ya picha yangu au mabadiliko ya video yangu, kwamba hapa itakuwa imekolea rangi au imepungua mwanga kuliko hapa. Baada ya kuweka effect yangu hapa kwenye clip yangu, nitakuja nitabonyeza effect control kama kawaida. Nikishabonyeza effect control, lazima nihakikishe effect ya hapa na hapa pia nimeiona. Kwa hiyo nilichukua effect inaitwa change to color, na hapa pia utaiona imeandikwa change to color. Ukishafika kwenye change to color, wakati mwingine unaweza ukakuta change to color imefungwa iko hivi kwamba details zake hazionekani. Ili niweze kuona details zake na niweze kuicontrol effect, basi nitabonyeza huu mshale unaoona hapa ili zifunguke kama zinavyoonekana hapa. Sasa kwenye change to color kuna from alafu kuna to. From maana yake ni kwamba unataka kubadilisha rangi kutoka wapi na to kuelekea wapi. Kwa mfano, nataka nibadilishe green ya kawaida ikolee iwe green ambayo ina mvuto zaidi kuliko awali. Nitakachokifanya hapa kwenye from nitachagua, nitakuja nitachukua hii peni hapa, nitachagua rangi gani sasa nataka niikoleze zaidi au niibadilishe. Nitakuja nitabonyeza hii kalamu, nitakuja nayo pengine labda hapa kwenye hii green, kwenye huu mti hapa nita press. Utaona tayari maeneo yote ambayo yalikuwa na color hii ya kijani tayari yamebadilika. Lakini lengo langu mimi sio kuweka hii rangi ya nyekundu huku nyuma. Basi nikija kwenye 2 nitachagua rangi gani. Kwa hiyo sitagusa tena hii kalamu, badala yake nitagusa hapa kwenye sehemu ya rangi ili rangi zifunguke niweze kuchagua rangi gani nataka. Kwa sababu sasa hii ilikuwa ni kijani na nataka huu mti uonekane kweli ulikuwa na kijani kibichi, basi nitachagua rangi ya kijani, nita select kati ya rangi ambayo naitaka, labda nitaweka hii.
Ya kijani. Alafu nitaweka okay. Utaona huu mti tayari umekuwa na rangi ya kijani iliyokolea. Lakini ikisha kuwa na rangi ambayo imekolea, utatofautishaje sasa ama utajuaje kwamba kuna tofauti kati ya ile video ya kwanza na hii video ya pili? Nikirudi kwenye source hapa, utaona hivi ni vitu viwili tofauti. Hii ya kwanza umeona rangi zake kama zimepauka, lakini hii nyingine hapa rangi zake zimekolea zaidi. Hapo ni namna ambavyo unaweza ukafanya color correction, lakini ukiangalia video yangu vizuri ni kama ilizidi mwanga kidogo. Kwa hiyo unaweza ukaamua tena kuweka effect ambayo itakusaidia kupunguza kiasi cha mwanga ambao upo kwenye hiyo video yako. Kwa hiyo nitakuja pale pale kwenye nitaachana sasa na change to color, nitabeba effect nyingine inaitwa brightness and contrast. Nitaibeba, nitaidrag, nitakuja nayo, nitaiweka juu ya ile clip ambayo nataka iwe na hiyo effect. Alafu nitakuja kwenye effect control, nitabonyeza effect control baada ya kuigusa hii clip ili hizo ziweze kuapia effect control. Ile change to color nitaikuta pale pale, naweza nikaifunga tu hapa nikairudisha ndani hivi, alafu ikabaki brightness and contrast. Sasa brightness and contrast naweza nikapunguza kidogo brightness ya hii picha ili huo mwanga ambao umekuwa mkali sana usionekane mkali kama hivyo. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye brightness, nitaongeza, either nitaongeza kwa kutumia hapa, nitaongeza hiyo brightness au kuipunguza. Sana sana ni kupunguza kwa sababu hiyo inaonekana kama imezidiwa mwanga. Kwa hiyo nitabonyeza hapa kushuka huku kupunguza hivi, au ninaweza nikatumia tu njia hii nikabonyeza huu mshale alafu nikapunguza. Unaona nikija huku napunguza mwanga, nikija huku naongeza mwanga. Unaona picha imeungua kabisa. Kwa hiyo nitapunguza, nitakuja huku negative, labda negative, hapa naweka negative 20, 30, 30. Ina maana picha yangu tayari unaona mwanga umeshapungua. Kwa hiyo kijani kimekolea, lakini pia ule mwanga mkali ambao ulikuwa kwenye video yangu umeshaondoka. Kwa hiyo nikirudi kuangalia kufananisha sasa, nikirudi kwenye source naweza nikafananisha rangi hizo mbili ama picha hizo mbili zina rangi, inaonekana rangi yake moja itakuwa imekolea, hii nyingine rangi yake itakuwa imekaa kawaida. Hapa kwenye source, ukirudi kwenye source unaweza kuona tofauti ya video zako. Hii inaonekana imezidiwa mwanga, lakini hii hapa inaonekana mwanga wake umekaa vizuri. Lakini hii nyingine pia hii inaonekana kwamba rangi zake za huku zinaonekana kama zilipauka, lakini hii inaonekana rangi zake zimekolea. Kwa hiyo inawezekana umeshuti video yako sehemu ambayo iko na kijani kibichi vizuri, lakini settings za kamera yako pengine hazikufanywa vizuri, ikatokea kwamba inaonekana ile kijani kama imepauka fulani. Baadaye una uwezo wa kuirudisha kwenye Adobe Premiere CC 2015, 2017, 18 ama 19, alafu ukaiwekea sasa rangi ambazo unahisi kwamba zitakuwa zinafanya video yako iwe na muonekano ambao ni mzuri zaidi. Nikushukuru wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV. Endelea kufuatilia ili uendelee kupata mafunzo mazuri zaidi ya haya ambayo ninakuletea. Ni kila siku nitakuwa nakuwekea mambo mapya na wewe naamini utakuwa unajifunza vilivyo. Mimi ni Steven Mulaki, hadi wakati mwingine nakushukuru sana. Asante. Cha muhimu na cha msingi usiache kusubscribe, bonyeza alama hiyo ya subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili kila ambacho kinakuwa kinawekwa basi kisiweze kukupita wewe. Asante.